Sema kwamba ligi ya safari hii nyepesi kwa sababu tumeshinda kwa tofauti ya points nyingi, lakini ligi ya safari hii ilikuwa ngumu sana. Umeona ushindani umeongezeka, lakini tunawapongeza pia walioshindana na sisi na wametupa changamoto kubwa. Bila shaka yote tunakwenda sasa kuangalia msimu ujao, lakini kabla hapo, mnajua tuna mechi ya FA Jumatano, na ndio maana unaona ratiba yetu pamoja kwamba tumemaliza mechi jana, leo hatukutaka sherehe yoyote, na tunaambiwa na Simba hatutakuwa na sherehe yoyote sasa hivi mpaka tumalize kwanza mechi na Azam Jumatano, alafu baada ya hapo tutatangazia ratiba inayokuja, nini kinachofuata, kama kutakuwa. Of course lazima tutafanya sherehe, lakini kwanza priority ni mechi ya Azam. Tunakwenda kucheza na timu ambayo tunaiheshimu sana, ina ubora mkubwa sana, ina uwezo mkubwa sana, hata kama wao baadhi ya, nimesikia msemaji wao ametuponda, anasema sisi wachezaji wetu ubingwa wetu ni wa hovyo, ubingwa wa kupewa. Ni lugha ambazo hazipaswi kuongelewa katika mpira wa sasa. Sisi tunaheshimu Azam, wala tuseme ni timu ya ovyo, wala tuongee chochote kibaya kuhusu Azam. Tunawaheshimu nje na ndani ya uwanja, tunajua wamefanya investment nje na ndani ya uwanja. Kwa heshima hiyo tu lazima tuwaheshimu. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuanza kuikosoa kosoa wapinzani wetu na kusema ubingwa wao sio halali. Ubingwa sio halali, unaenda kutoa na Kagera Sugar, unafungwa na Kagera Sugar, alikuwepo Simba. Unatoa draw na Biashara Mwanza, Shinyanga, sijui wapi, Musoma, alikuwepo Simba. Hao wengine wanatoa draw kila siku mechi. Kwa hiyo wasingizie, sisi tumejipanga, tulionyesha uwezo wa ubingwa toka mechi ya kwanza. Tumeshinda back to back mechi ngapi? Hizo timu nyingine ziko wapi? Hawa wanaosema ubingwa wetu wa kununua hawana hata mshambuliaji mmoja mwenye goli 9. Mmoja tu mwenye goli 9 hawana. Sasa hii ni kukosa heshima, kosa heshima kwa mabingwa. Lakini nimshukuru sana kocha wa Yanga. Amekuwa mtu wa kwanza kumpigia simu na kumpongeza kocha wetu. Amekuwa mtu wa kwanza, yani simu ya kwanza kutoka nje aloipata kocha wetu ni kutoka kwa kocha wa Yanga. Huo ni michezo. Hiyo ni uungwana kwenye mpira. Lakini pia mimi binafsi nimepigiwa simu na Ghalib ambaye sasa hivi ndio wanao mwenye GSM yake, akisema mmedeserve kushinda ubingwa. Hiyo ni kuonyesha uungwana. Kwa hiyo nawapongeza walioonyesha uungwana, lakini pia na kiongozi wa Azam Popat pia kanipigia simu kuonyesha uungwana. Ameshangaa yule msemaji, hata sijui anatafuta sifa au kutafuta umaarufu. Unaweza kuwaponda watu wamepigana, wameshinda, wana point 79 hawa. Wewe una point 57, unaweza kuwaponda hawa? Hawa. Wewe una point 79, wewe una hata mfungaji mwenye goli 9. Goli 9 una, mtu ana goli 19 huko kwenye ligi. Amekupiga mechi zote. Sasa anadhani kiki. Mimi sitaki kiki ya kupokea na dau, waliokea na mawe sijui na hela. Sisi tunaenda kucheza na Azam kama mpinzani rasmi, timu nzuri yenye heshima, yenye uwezo, na tunajua mechi itakuwa very tough, lolote linaweza kutokea. Tuwezi kuahidi lazima tutashinda, ingawa ndo target yetu. Sisi tunaheshimu sana wapinzani wetu, kama tulivyokuwa tunaheshimu Yanga, tunaheshimu timu nyingine, mambo mengine. Sasa mtu umetoka tu huko msemaji, umepuruchuka, umepata usemaji, unaanza kuponda hao. Hawa champions mara tatu mfululizo. Hawa wanaume wamepata points ngapi hao? 79, wewe una point 57, unaweza kuwasema hawa. Hawa watu wakawa mpira wapi? TFF mnakaa, lazima apime akili yake. Apime unachozungumza, unazungumzia, unasema eti timu imebebwa, tumekupiga mechi zote. Sasa ni kuwatia hasira tu wana Simba, labda kuonyesha kama na Azam tuna upinzani na Simba. Sisi Azam ni wapinzani wetu dakika 90, hatuna ugomvi, hatuna uadui. Tukishinda tutashukuru, wakitufunga tutawapongeza.